Tukiwa tunaendelea na maombi mahali hapa, nimeona kitu cha ajabu sana. Nimeona ramani ya Tanzania. Hii ramani ikawa imefunikwa na kitambaa cha kijani. Kile kitambaa kikawa kimeandikwa kwa maandishi meupe. Yale maandishi yalikuwa yameandikwa neema ya Mungu. Sasa wakati ninaangalia namna ile, wakati nazunguka nazunguka nazunguka, nikaona ndani yake sasa wale waliofunikwa na kile kitambaa kilichoandikwa neema ya Mungu kwa maandishi meupe, nikaona maaskofu wana visu wanachana kile kitambaa, wanachana kile kitambaa. Nikaona mashehe wanachana, yani mashehe, yani watumishi wa Mungu kwa matabaka yao wanachana kile kitambaa, wanakichana wanakichana wanakichana. Nikaona wanasiasa na wenyewe wanachana kile kitambaa ni kwa bidii. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanachana, viongozi, wanasiasa wanachana. Sasa wakati wanaendelea na ile kazi, nikaona mimi na Bi Agnes, mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa, na Bi Alpha, tukawa tumesimama kwenye mlima, tunawaambia enyi watu, acheni kuchana hicho kitambaa, maana likiachiliwa jua hatutaweza kuvuka, hatutaweza, hatutaweza, acheni. Wanachana wanasema msituambie, hata sisi ni watumishi wa Mungu, msituambie. Ndipo nikasema ni watumishi wa Mungu mliopotoka, mlioiacha kweli ya Mungu, acheni. Wakati ninatamka vile kwa nguvu kubwa, nikaona mawe yanashuka kutoka mbinguni yanawapiga wale watumishi wa Mungu, yakawapiga yakawapiga zile sehemu zilizokuwa zimechanwa kwa nguvu zake, yakashuka majeshi ya malaika, wakaanza kushona, wakaanza kushona, wakaanza kushona.
Yes, Lord. Ori, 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 ori.
Ni maono ya ajabu. Nataka nimalizie kwa kusema maono haya, kile nilichoagizwa ni kwamba ninyi watumishi wa Mungu hamjui ya kwamba mlishamwacha Mungu siku nyingi. Mlishamwacha Mungu siku nyingi, mnakwenda tu. Kwa hiyo maneno yenu ndiyo visu vinavyochana hicho kitambaa kilichoandikwa neema ya Mungu. Maneno ya vinywa vyenu ndiyo yanachana hicho kitambaa kilichoandikwa neema ya Mungu. Lakini Nabii Agnes, Nabii Alpha na mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa tumetumwa kuhakikisha kwamba hicho kitambaa hakiharibiki. Na kama Mungu aishivyo na roho yangu ishivyo mbele zake Bwana wa mabwana, tahakikisha ya kwamba hakika kile kitambaa kinabaki kuifunika Tanzania. Maana hata ninavyonena namna hii, ninaona mataifa wanakuja kwenye uvuli wa hicho kitambaa, wanaingia humo ili wawe salama. Kwa hiyo ninyi mliopotoka, ninyi watumishi wa Mungu mliopotoka kwa tamaa zenu, hamtoligeuza kusudi la Mungu ndani ya taifa hili.
Yes.
Hamtoligeuza. Na Bwana ameniambia niwaambie kwamba mnapoilaumu serikali na kuitukana, mnalaumu kwa sababu ya akili zimeharibika. Kwa sababu siku zote ukisoma Biblia, wafalme walikuwa wanawasikiliza manabii. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuishauri serikali. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuiombea serikali, sio kutukana. Nikaona miaka iliyopita kama mitatu minne kwamba walikaa wakuu wa nchi duniani wale wanaitwa G7, wakawa wamesimamisha bendera ya taifa la Tanzania, wanasema tutafanyaje kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu Tanzania tunaliua, maana ndilo lililobaki kanisa lililobeba neema ya Mungu. Nikaona wanapanga mbinu mbalimbali, kati ya mbinu ambazo waliona kwamba tukienda hivi tutafaulu. Walikuja na misaada kwenye makanisa. Nikaona wameandika misaada kwenye makanisa, misaada kwa maaskofu. Ndio njia waliotumia kuwaua maaskofu, kuwaua watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mkabaki na vyeo, alile neema imeondoka. Sasa kama mmefika huko, rudini. Bwana anasema rudini, rudini enyi watumishi wa Mungu, rudini enyi maaskofu, rudini kwa Bwana, rudini.
Tambua ni wapi ulikoanguka ukapate kutubu, na Bwana atakurehemu. Aliye na sikio na asikie maneno ambayo Bwana anayasema kwa ukali, ya kwamba tambua ni wapi ulikoanguka ukatubu, maana rehema ingaliko. Msikichane hicho kitambaa kilichoifunika Tanzania, kilichoandikwa kwa maandishi meupe, neema ya Mungu.
Yes. Tanzania nchi yangu, si urudi tu kwa Bwana, kwani utapata hasara gani?
Tanzania nchi yangu, si urudi tu kwa Bwana Mungu wako, kwani utapata hasara gani?
Kwani utapata hasara gani nchi yangu?
Kwani utapata hasara gani Tanzania?
Kwani ukirudi kwa Bwana kuna kitu gani kibaya kitakachokuwa juu yako tena?
Kama ukurudi kwa Bwana Mungu wako, kuna kitu gani kibaya kitakachokuwa juu yako tena?
Bwana anakuambia rudi kwa kilio cha kumlingana,
Bwana anakuambia rudi kwa kilio cha kumlingana, kwa kilio cha kumlingana.
kwa kilio cha kumlingana. Tuwe wazalendo katika roho.
Tuwe wazalendo katika roho.
Bwana analitaka taifa hili
Bwana analitaka taifa hili apitishe mpango wake.
apitishe mpango wake. Bwana tusamehe,
Bwana tusamehe, isamehe Tanzania, isamehe nchi yangu Tanzania, isamehe mzeituni wako ambao umekwisha bunguliwa, umekwisha bunguliwa tayari.
isamehe Tanzania, samehe nchi yangu ya agano, samehe mzeituni wako ambao umekwisha kubunguliwa, umekwisha kubunguliwa tayari. Bwana tusamehe.
Bwana samehe tu.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Basi tunalibariki jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye leo tena ametupa nafasi ya kuendelea kujihuzulisha katika roho mioyo yetu kwake, tukiwa na mzigo kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kokote kule uliko na unakotupata kupitia Tengwa TV, basi ungana nasi katika huu mwendelezo wa maombi ya kutaka rehema na kutubu mbele za Bwana kwa ajili ya taifa. Tunatubu mbele za Bwana kwa ajili ya taifa juu ya yale mabaya yaliyotokea wakati wa ule uchaguzi. Tumekwisha kuweka doa kwenye kiti cha enzi cha Bwana na tayari roho za visasi zimesimama kudai visasi kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo ndo maana Bwana ameleta agizo kulitaka taifa lipate kurudi na kuomba rehema na kuomboleza na kutubu kama walivyofanya watu wa Ninawi, kuanzia aliye mkuu mpaka aliye mtu wa chini kabisa, tupate kuomba rehema kwa Bwana kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Basi leo ikiwa ni siku yetu ya nne, leo ni siku ya nne katika mwendelezo wa haya maombi ambayo yalitangazwa tangu tarehe 14 ya mwezi huu wa 11. Basi tunamshukuru sana Bwana ambaye ametupa nafasi. Tunamtukuza mno Mungu ambaye ametupa neema. Ametupa neema, maana maombi haya yalitangazwa tangu tarehe 14 ya mwezi huu wa 11. Kwa hiyo na sisi kwa moyo wa kupondeka mbele za Bwana, kunyenyekea, hatujaliacha neno lidondoke. Hatujaliacha neno lidondoke. Maana mara kadhaa huko nyuma neno la Mungu limekuwa likidondoshwa. Wakati Mungu amewatuma watumishi wake, mtumishi wake Mfalme Tengwa, Nabii Alfa pamoja na Mama wa Mataifa, wakazunguka katika taifa hili mkoa kwa mkoa tangu mwaka jana, wakitangaza na wakibeba kampeni ya amani kwa ajili ya taifa hili, kwamba watu wajitahidi kutulia, watu wa cool down, wamwachie Mungu. Lakini watu hawakusikia. Walizunguka mikoa, ukiwemo mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, wakaenda mpaka Lindi, wakaenda kufanya maombi mpaka pale kwenye bahari ya Hindi, wakaenda mpaka Mtwara, wakaenda mpaka kule ufukweni, wakaenda mpaka Mikindani kule, wakaenda mpaka Ruvuma, wakaenda mpaka Mbamba Bay kule kwenye ziwa Nyasa, mpaka kule mipakani kwa ajili ya kuendelea kuomba kwenye mipaka ya nchi. Wakaenda mkoa wa Singida, wakaenda Arusha, wakaenda Moshi, wakaenda mkoa huu wa Mwanza, wakaenda Katavi, wakaenda Kagera, wakaenda mpaka Katavi kule, wakaenda mpaka Rukwa, wakaenda mpaka kule mpaka Iringa, wakaenda mpaka Njombe, wakaenda mpaka kule Mbeya, mpaka Tunduma kule Songwe mipakani, kwa ajili ya kubeba amani ya taifa hili. Pamoja na kuwaambia Watanzania watulie, Watulie, wamwachie Mungu. Naam, wakaendelea kunena na kutangaza kwamba taifa hili ni la Mungu. Watanzania mpate kusikia na kuelewa na kufahamu kwamba hili taifa la Tanzania ni la Mungu. Hapo zamani mataifa yalikuwepo mengi, lakini Mungu alilichagua tu na kuliteua taifa la Israeli kwa ajili ya mpango wake. Vivyo hivyo na katika nyakati tulizo nazo hizi, nyakati za mwisho, Mungu pia ameona vema na imempendeza kulitangaza taifa la Tanzania kuwa taifa lake la agano, ili apate kupitisha kusudi lake la siku za mwisho, maana tuko nyakati za mwisho. Kwa hiyo Tanzania ni mzeituni wa Bwana. Watumishi wa Mungu wamekuwa wakitangaza mara kwa mara, wamekuwa wakitangaza hata kwenye ma press conference mbalimbali. Kuna press conference ilifanyika katika mikoa hii, mkoa wa Dar es Salaam pale Serena Hotel, kule the Kilimanjaro Hotel, yalifanyika ma press conference kwa ajili ya kulitangaza taifa hili kwamba ni la Mungu na kwamba damu isimwagike. Wakaandaa press conference pia watumishi wa Mungu katika mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mwanza, pale Loxtemo mwaka jana, kwa ajili ya kutangaza, na wakaita watu mbalimbali waliopewa dhamana katika taifa hili, watu wa makundi tofauti tofauti wakaitwa, na maaskofu na mitume na manabii na wainjilisti na walimu, wakaambiwa bebeni jamani, tubebe taifa letu la Tanzania, tuliombee. Lakini maaskofu wakazuia watu wao wasitoke, wachungaji wakazuia watu wao, wakazuia. Wakati hao watu ni wa Mungu, lakini wakawazuia. Hata wakibeba ajenda za kuomba, wanaombea mahitaji yao, wanaombea shida zao. Mungu hajawahi kuwa hivyo. Wakati Mungu yeye ametangaza kwamba taifa linapaswa kuomba, wana maombi, wacha Mungu wanapaswa kulibeba taifa, wao wakainamia shida zao za kila siku, wakainamia shida zao za kila siku. Kwani mambo yalivyotokea, mambo yalivyoharibika, je, makanisani kuliendeka? Je, makanisani kuliendeka? Hakukuendeka. Tukabaki tunakimbia huku na kule, wala hakuna aliyekumbuka kwamba kuna kwenda kanisani. Kila mtu alitafuta kujiponya nafsi yake, ikawa ni shida sana. Sasa Mungu, kwa kuwa tumekwisha kuweka doa kwa kulidondosha neno la watumishi wake, hata Mungu pia alimfunulia mama wa mataifa kwa habari ya taifa hili. Mama wa mataifa Nabii Agnes akaona Yesu Kristo Bwana wa mabwana na Bwana wa majeshi ameshika taifa la Tanzania, ile bendera yake ameshika namna hii, na mataifa yote ulimwenguni kote, kutoka kila kona za nchi, kila kona za dunia, mataifa yote yanakuja, kila rais amebeba bendera yake, wote wanaifuata nyuma, wanamfuata nyuma mwanaume Yesu. Yeye Yesu Kristo akiwa ameibeba ile bendera. Alimfunulia maono haya mama wa mataifa Nabii Agnes. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaomba, tunajua tunachokifanya, tunajua tukifanyacho, tunajua, yaani tunajua tunachokifanya, tunajua, tunalo hakikisho kwamba taifa hili ni la Mungu, kwamba taifa hili ni la Bwana. Lakini kwa kuwa dosari imekwisha kuingia, kwa kuwa hitilafu imekwisha kuingia, sasa tumetia dosari kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Kwa hiyo Bwana ameikasirikia, na hata maombi ya rehema na toba yamekwisha kutangazwa, lakini bado kilio hakijalingana. Malaika wale walioko zamu wakipita na kile kikombe, wakipima yale machozi hayajafika bado. Watu bado wamebebelea mambo yao. Watu bado wamebebelea mambo yao. Kwa nini ninyi mnabebelea mambo yenu? Hili taifa sio la mtu mmoja. Hili taifa sio la mtu mmoja, wala sio la kikundi fulani cha watu. Hapana, ni la kwetu sote.
Hayaoni machozi ya Tanzania.
Sasa Mungu anataka kuyaona machozi, anataka machozi yapate kulingana, lakini machozi akiyapima kwenye mzani anakuta hayajatoshea bado.
Machozi Rabosi. Hayaoni machozi.
Ungana pamoja nasi katika maombi, ungana pamoja nasi,
Hayaoni machozi. Hayaoni machozi.
pamoja na kuambatanisha sadaka za rehema.
Haoni sadaka, haoni kwenye madhabahu yake.
Bwana anataka kuona harufu ya sadaka, anataka kuona sadaka.
Haoni sadaka. Sadaka za amani.
Sikiliza Mtanzania, wako waiwindao Tanzania, wako wanaoiwinda.
Sadaka za
Viko vikao vinavyokaliwa kwenye bahari ya Hindi, vikao vinakaliwa, vikao vinakaliwa usiku wa manane.
upatanisho.
Mataifa mbalimbali yanakaa vikao, yanawaza Tufanyaje? Tupenyeje? Tufanyeje tuweze kupenyeza roho za uharibifu kwenye taifa?
Sadaka zionekani.
Yanatoa na sadaka kwa jinsi ya roho.
Umekataa kutoa sadaka.
Ndio maana sisi lazima tutoe sadaka, kwa sababu bila sadaka hakuna wokovu, bila sadaka hakuna ukombozi, bila sadaka Mungu hawezi kwenda nasi. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kupuuza, asiwepo mtu wa kupuuza. Ninawaambia Watanzania, asiwepo mtu wa kupuuza ya maombi, asiwepo mtu wa kupuuza asitoe sadaka, asiwepo mtu wa kupuuza, asiwepo mtu wa kupuuza maneno haya.
Unataka kulia, unataka kutoa machozi baada.
Mungu anahitaji machozi yetu yapate kulingana. Enyi wachungaji, tokeni kwenye makanisa yenu. Enyi wachungaji, tokeni kwenye makanisa yenu. Enyi maaskofu, tokeni kwenye makanisa yenu. Waachieni watu wa Mungu waje tulie. Waachieni watu wa Mungu waje tuomboleze. Sikiliza, Yona alivyotumwa Ninawi, Ninawi walitoka wote wakalia. Ninawi walitoka wote wakaomboleza. Tunapaswa kuomboleza kama tulivyoomboleza nyakati za korona, ili Bwana apate kutuvusha tena. Orikasike. Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu, tunainama naye, tunainama kwako, tunainama wewe Baba Mtakatifu, maana tumesikia maneno ya watumishi wako, manabii wako, tumeyasikia, tumesikia, tumekuja, tumesikia mbiu ulioipiga tarehe 14. Tumekuja Bwana, tumesikia, tumekuja, hatujafanya ukaidi, maana wakati ule tulivyofanya ukaidi haukutusaidia chochote. Ukaidi haukutusaidia chochote. Katika jina la Yesu Kristo. Sikia Tanzania, sikia magharibi, sikia mashariki, sikia kusini, sikia kaskazini, sikia ardhi ya Tanzania, sikia Tanzania, ukapate kusikia. Sikia Tanzania, sikia Tanzania. Usikubali tena kuwa na moyo mgumu. Usikubali kuwa na moyo mgumu. Usikubali kuwa na moyo mgumu. Usikubali. Rudi kwa Bwana Mungu wako. Rudi kwa Bwana Mungu wako. Rudi kwa Bwana Mungu wako. Ukatusamehe e Bwana. Ukatusamehe e Bwana. Ukatusamehe e Bwana. Ukatusamehe e Bwana. Ukatusamehe.
Tanzania,
Ukaturidhie kutoka patakatifu pako.
Tanzania.
Maana tumefanya dhambi. Maana tumefanya ukaidi.
Unasubiri kulia Tanzania, utakapofiwa watoto, wewe mama, wewe mama, wewe baba, unasubiri ufiwe watoto wako, ndipo ulie, ndipo ulie.
Unahitaji kilio kilingane. Unahitaji kilio kilingane. Unahitaji kilio kilingane. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba rehema e Bwana kwa ajili ya viongozi wetu wa nchi. Tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya viti vinavyotoa maamuzi.
Wewe kijana unasubiri ufiwe wazazi wako, ndipo ulie.
Tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya taifa lako Tanzania.
Hey, Tanzania, Tanzania, machozi yako hayaonekani mbele za Bwana Mungu wako.
Tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya wacha Mungu wako. Tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya moyo wa nchi.
Machozi ya maombolezo, machozi ya kutaka rehema, machozi ya kutaka toba.
Tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya mihimili ya serikali. Tunaomba rehema kwa ajili ya bunge na mahakama.
Bwana Mungu wako hayaoni, Bwana Mungu wako hayaoni Tanzania, hayaonekani machozi yako.
Bwana, tunaomba rehema. Tunaomba rehema e Bwana. Tunaomba rehema ukapate kutusamehe.
Oh, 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 oh.
Ukapate kutusamehe sawa sawa na fadhili zako. Ukapate kuturehemia sawa sawa na fadhili zako.
Tanzania umegoma, Tanzania umekataa, umemkataa Bwana Mungu wako.
Maana hatukusikia neno lako. Hatukusikia neno lako. Hatukutii neno lako. Tukajikuta tunakuwa wakimbizi.
Amenyosha mikono yake kwa mara nyingine akushike Tanzania.
Tukajikuta tunakuwa tusiokuwa na kikao. Tukajikuta amani inaondoka.
Amenyosha mikono yake Bwana Mungu wako akushike, akusimamishe, akurudishie uzuri wako, akurudishie heshima yako, akurudishie sifa yako duniani.
Tukajikuta tunatia dosari e Bwana. Tunatia dosari kwenye taifa, katika ulimwengu wa roho. Ikawa aibu hata kwenye mataifa mengine. Hata mataifa mengine yakatushangaa kwamba Tanzania imefikia hapa, kwamba imefikia hapa Tanzania.
Umekataa, umekataa Tanzania. Hayaoni machozi yako, haoni sadaka zako, sadaka zako hazioni Bwana Mungu wako.
Tukaleta aibu hadi kwenye mataifa mengine. Tukaleta aibu e Bwana, ukatusamehe. Tukaharibu historia yetu ya uzalendo.
Hey, Tanzania.
Tukaharibu historia yetu ya utu wetu.
Hey, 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 hey.
Tukaharibu historia yetu e Bwana. Tukaharibu historia yetu e Bwana.
Tanzania umekataa, Tanzania umekataa, Tanzania umegoma.
Tukaweka dosari iliyo mbaya. Tukaweka aibu mbaya.
Maaskofu wamegoma, wachungaji wamegoma, mapadri wamegoma, mashehe wamegoma, wakuu wamegoma, oh, viongozi wamegoma, wamekataa, wamemkataa Bwana Mungu wao.
Tukaleta aibu mbaya mbele za macho yako Mungu wa Ibrahim, mbele za macho yako Mungu wetu e Bwana. Na ndio maana tumesimama katika madhabahu yako. Tumesimama katika mlima wako mtakatifu. Tumesimama katika mlima wako Sayuni.
Amenyosha mikono kuishika Tanzania.
Sayuni, mlima wako mtakatifu.
Oh, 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 oh.
Tumesimama e Bwana. Tumesimama e Bwana, tukiwa tumewabeba watoto wetu.
Tukiwa tumeibeba amani ya nchi, tukiwa tumebeba dhamana ya taifa, kama wacha Mungu, kama wacha Mungu, kama wacha Mungu, tukiwa tumekwisha kupata ufahamu, tumekwisha kupata akili, tumekwisha kupata uelewa, kama ulivyosema kwa Danieli, ukamwambia sikiliza, e Danieli, nimekutokea ili upate akili, upate ufahamu, upate kuelewa, katika jina la Yesu Kristo.
Tanzania umekataa, Tanzania umekataa, Tanzania umegoma, Tanzania humtaki Bwana Mungu wako. Ananyosha mikono akushike tena. Amenyosha mikono Bwana Mungu wako akukumbatie, akukumbatie e Tanzania. Bwana Mungu wako oh, anataka kukukumbatia tena, anataka kukuinua tena e Tanzania, anataka kukushika tena e Tanzania, anataka kukurudishia sifa yako Tanzania, lakini umegoma.
Danieli akapata akili, akapata kuelewa, akasema mimi Daniel, katika kuvisoma vitabu,
Maombolezo hayaoni Tanzania, maombolezo ya wakuu hayaonekani, maombolezo ya viongozi wa kiserikali hayaonekani.
nikagundua kumbe tumeyadondosha maneno ya manabii, kumbe tumeyadondosha maneno ya watumishi wako. Akasema Danieli, kumbe hatukutii maneno ya manabii wako.
Maombolezo ya maaskofu, maombolezo ya wachungaji, maombolezo ya mitume, maombolezo ya manabii, maombolezo ya mashehe, maombolezo ya vijana, maombolezo ya baba, maombolezo ya mama.
Akasema tumefanya dhambi, akasema tumefanya dhambi, akasema tumefanya ukaidi, akasema tumefanya uovu, sisi na watu wetu, sisi na watu wetu, sisi na watu wetu.
Oh, maombi ya toba na rehema na machozi na sadaka havionekani mbele za Bwana.
Bwana ukatusamehe, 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 ukatusamehe Bwana, ukatusamehe, ukaturehemie, ukaturehemu Bwana, ukatusamehe, ukatusamehe, ukaturehemie, ukairehemu ardhi ya Tanzania, ukaisamehe ardhi yetu, ukaisamehe ardhi, ukaisamehe ardhi, kasamehe moyo wa nchi, ukaisamehe Bwana, ukaisamehe Bwana, ukaisamehe ardhi, ukatusamehe Bwana, ukatusamehe Bwana, kutoka mlima wako mtakatifu, kutoka mlima wako mtakatifu, ukatuchungulie Bwana, kutoka mlima wako mtakatifu, ukatuchungulie Bwana, kutoka mlima wako mtakatifu, ukatutazame kwa macho yako ya huruma, ukaturidhie na watoto wetu, ukaturidhie he Bwana, maana yako magumu yanayokuja, yako mabaya mengine yanakuja kwa jinsi ya roho.
Tanzania, utafikiriwa na mabaya, utafikiriwa na mabaya kwa sababu umekataa. Tanzania, utafikiriwa na mabaya kwa sababu umegoma. Utapona kwa nani? Utajiponya kwa nani? Nani msaada wako? Oh, Tanzania, njia zako sio kama njia za mataifa. Tanzania, njia zako sio kama njia za mataifa mengine. Hapana, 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 hapana. Hizo kanuni za mataifa na hizo njia za mataifa unazoziendea sio njia zako. Oh, sio njia zako, sio njia zako hizo. Hapana Tanzania, hapana Tanzania. Wewe ni mzeituni wa Bwana, wewe ni nchi ya agano, wewe ni mke wa Bwana Mungu. Bwana Mungu amekuoa wewe ni mke halali wa Bwana Mungu wako Tanzania.
Wako waingojeao Tanzania, wako waiwindao Tanzania, wako waiwasiayo mabaya, wako waiwasiayo hila, wako wawaziao utu wa Tanzania, wako wanaowazia uzalendo wa Tanzania, wako he Bwana wanaokaa vikao usiku wa manane, wanaoleta mashtaka, wako waletao mashtaka, lakini ye Bwana wa kutuokoa ni wewe, wa kutuvusha ni wewe.
Wewe ni mke, wewe ni mke, wewe ni mke, wewe ni mke wa Bwana Mungu wako. Umeolewa na Bwana Mungu wako. Mbona unamuasi? Mbona unamkataa mumeo? Mbona unamkataa Tanzania? Wewe Tanzania ni mke wa Bwana Mungu. Oh, Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, Bwana muumba wa mbingu na nchi ni mume wako Tanzania.
Utuvushe na hii adha, utuvushe na hii adha e Bwana.
Wewe ni mke wa Bwana Mungu wako.
Mioyo ya Watanzania ipate kuwaka, mioyo ya wachungaji ipate kuwaka, wasiinamie makanisa yao, wasiinamie madhabahu zao, wasiinamie hapo.
Unamkataa mumeo, anakurejea, anakurudisha, unakataa, unagoma, unaenda kwenye njia ya mataifa mengine. Hey, huko unaenda kuangamia, unaenda kuangamia.
Enyi wachungaji, msiinamie hapo, msiinamie hapo mlipopandwa, msiinamie hapo.
Hizo njia unazoziendea za mataifa ni njia za miungu, ni njia za miungu.
Njooni pamoja, njooni pamoja, njooni pamoja na viongozi wa serikali, njooni pamoja, tuitakie amani nchi yetu.
Oh, hey, Tanzania unaenda kupotea. Yanayosikika kwao, mashauri unayopewa sio ya Mungu hayo.
Tumwambie Bwana aende na taifa, tumwambie Mwenyezi Mungu atusaidie, tumwambie Mwenyezi Mungu atusaidie, tumwambie Yehova Shama atusimamie, tumwambie Yehova Jire atuokoe, tumwambie Yehova Azekemu atusaidie, tumwambie Yehova Shalom atuvushe, tumwambie Yehova Adonai atusaidie, tumwambie Yehova, tumwambie El Eloi atusaidie, tumwambie Niko ambaye apate kutuvusha na kutusaidia.
Wewe Tanzania, wewe Tanzania, hayo mashauri unayopewa, hayo mashauri unayopewa Tanzania sio ya Bwana, sio ya Mungu hayo. Hakuna usalama kwenye mashauri hayo, hakuna amani kwenye mashauri hayo. Tanzania sikia, sikia, Tanzania sikia, hayo mashauri unayoyasikia na kuyafuata sio ya Bwana, sio ya Bwana. Hakika utaangamia kwa mashauri hayo.
Oh, atusaidie Bwana.
Oh, hayo mashauri
Enyi wachungaji, huu sio wakati wa kuinamia makanisa.
ni ya kimataifa. Hizo njia ni za mataifa, hizo njia ni za mataifa, sio za Bwana, sio za Bwana.
Huu sio wakati wa kuinamia makanisa. Kumbukeni Mungu ametukasirikia kwa sababu tulipewa dhamana, lakini hatukusimama tukatanguliza maslahi yetu mbele, tukatanguliza haja zetu mbele, tukaacha kutanguliza haja ya taifa, tukaacha kutanguliza haja ya taifa, tukaliacha taifa likatuharibikia kwenye mikono yetu wenyewe.
Bwana hajaziridhia hizo njia, hajaziridhia, hajaziridhia. Njia zake ameziachilia kwako. Njia za Bwana zimefunuka kwako Tanzania. Tanzania, Bwana aseme nini juu yako?
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, njia za Bwana ziko wazi, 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 njia za Bwana ziko wazi.
Bwana aseme nini juu yako? Oh, njia zake amezifunua wazi kwako kupitia mtumishi wake Mfalme Tengwa. Ameziachilia njia zake, ameachilia njia zake. Hizo ndizo njia ambazo unapaswa kuzifuata. Hizo ndizo njia salama yako.
Bwana awape kuelewa e Tanzania.
Hizo ndio njia zinazoleta amani yako.
Bwana akupe kuelewa, Bwana akupe kuelewa, akupe kuelewa Bwana kwamba tunamhitaji yeye.
Hizo ndizo njia zinazoleta utulivu wako Tanzania. Sikia, sikia, sikia Tanzania, sikia Tanzania, sikia maelekezo ya Bwana, maagizo ya Bwana yaliyoachiliwa juu yako.
Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Hizo ndio njia zako, hizo ndizo njia zako zenye kuleta ustawi wako tena, zenye kuleta amani yako tena, zenye kuleta uzuri wako tena, zenye kuleta heshima yako tena, zenye kuleta sifa yako tena duniani.
Utafuteni uso wake, utafuteni uso wa Bwana, naye Bwana ataturehemu, naye Bwana ataturehemu kabisa, katika jina la Yesu Kristo.
Yeke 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 labusiki
Bwana akasema, ikiwa watu wangu, ikiwa watu Wangu, ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha, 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 wakanitafuta uso wangu, wakaziacha njia zao mbaya, wakaziacha njia zao mbaya, wakaacha maovu yao, wakaacha dhambi yao, wakaacha uadui wao,
Rabo, rabo, rabo sekete, rabo seke, rabo seke. Tanzania, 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 Tanzania. Bwana Mungu wako afanye nini juu yako ili upate kujua, ili upate kuamini? Bwana Mungu wako aseme nini, afanye nini juu yako e Tanzania, upate kusadiki, upate kuamini, upate kumkubali. Afanye nini? Afanye nini? Kama ametangaza njia za kukurejesha, za kukurudisha, nao umekataa.
wakaacha masimango yao, wakaacha mapigano yao, wakaacha machocheo yao, wakaacha ugomvi wao, wakaacha, wakanililia kutoka mimi niliko juu, wakanililia, wakaziacha hizo njia mbaya, wakaziacha hizo njia mbaya, wakaziacha hizo njia mbaya, wakaniita kutoka patakatifu pangu, nami nitaiponya nchi asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi atuokoaye, asema Bwana wa majeshi atuokoaye, katika jina la Yesu.
Kama amezitangaza hizo njia za kurudisha furaha yako, za kurudisha amani yako, za kurudisha utulivu wako, za kurudisha uzuri wako, lakini umegoma. Tanzania, Tanzania, hayaoni machozi yako Bwana Mungu wako, hazioni sadaka zako Tanzania. Bwana Mungu wako, muumba wako, mume wako, haoni sadaka zako, haoni maombi yako, haoni machozi yako, haoni sadaka za upatanisho, haoni sadaka za amani, haoni, haoni,
Beba na sadaka yako, beba na sadaka yako. Acha kuwa mchoyo, acha kupiga panda, beba na sadaka yako, kwa ukijua Mungu atatuhesabia haki, sio mtu atatuhesabia haki.
haoni. Utapataje kupona? Utapataje kuwa salama? Utapataje kupona e Tanzania?
Ukijua Bwana atatuhesabia haki kwa sadaka na maombi yetu, kwa sadaka na maombi yetu, ili tulibebe taifa hili, ili viongozi wafanye kazi kwa amani, ili viongozi wafanye kazi kwa utulivu.
Utapataje kupona e Tanzania? Utapataje kuwa salama kama unamkataa Bwana, kama unamkataa Mungu? Unafata mashauri ya wasio wenye haki, unafata mashauri yasiyo wenye haki, unafata mashauri yasiyo ya Bwana, unayaandamia mashauri yasiyo ya Bwana, unatumia kanuni zisizo za Bwana, unatumia kanuni za kibinadamu e Tanzania.
Tunamhitaji Bwana atangulie, tunamhitaji Bwana atangulie, tunamhitaji Bwana atangulie bunge ili maamuzi yawe sawasawa. Tunamhitaji Bwana atangulie kiti cha Mheshimiwa Rais ili maamuzi yawe sawasawa.
Tanzania,
Tunamhitaji Bwana atangulie kwa majaji ili watoe hukumu sawasawa.
sikia, sikia Tanzania, sikia, sikia Tanzania.
Tunamhitaji Bwana atangulie kwenye mahakama ili haki ikasimame.
Njia ya Bwana imewekwa wazi kwako.
Tunamhitaji Bwana atangulie kwa wabunge.
Njia ya Bwana imewekwa wazi machoni pako.
Tunamhitaji Bwana atangulie kwa mawaziri. Tunamhitaji Bwana atangulie kwa JKT.
Maagizo ya mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa, hizo ni njia za Bwana kwako.
Tunamhitaji Bwana atangulie kwa JW.
Uziendee hizo, uzitembee hizo, ili uwe salama, ili uwe salama.
Tunamhitaji Bwana atangulie kwa jeshi la polisi. Tunamhitaji Bwana atangulie kwa wafanyabiashara.
Usalama wako uko mikononi mwa Bwana.
Tunamhitaji Bwana atangulie.
Usalama wako uko mikononi mwa Bwana.
Tunamhitaji Bwana atangulie. Tunamhitaji Bwana atangulie kwa madiwani.
Bwana muumba mbingu na nchi, Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, ndio salama yako Tanzania.
Tunamhitaji Bwana apate kutangulia. Tunamhitaji Bwana atangulie kwenye kila kaya.
Katika jina la Yesu, rudi Tanzania kwa Bwana, rudi kwenye njia za Bwana, rudi kwenye maagizo ya Bwana, rudi kwenye maelekezo ya Bwana.
Tunamhitaji Bwana atangulie kwenye kila kaya. Tunamhitaji Bwana atangulie kwa watoto wetu. Tunamhitaji Bwana atangulie kwa vijana wetu, ili roho mbaya zisiwaingie.
Yasikie maelekezo, yasikie maagizo e Tanzania. Rudi, rudi, rudi Tanzania, rudi,
Tunamhitaji Bwana atangulie kwa wababa, ili waweze kusimama vizuri na familia na taifa. Tunamhitaji Bwana atangulie mbele kwa jina la Yesu. Bwana, tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho Bwana, tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho e Bwana, kati ya moyo wa nchi na sanduku la agano.
rudi, rudi Tanzania. Mlango wa rehema umefunguliwa mbele yako. Mlango wa rehema umefunguliwa mbele yako Tanzania.
Tunafanya upatanisho e Bwana, tunafanya upatanisho, tunafanya upatanisho e Bwana, tunafanya upatanisho e Bwana, tunafanya upatanisho e Bwana, kati ya moyo wa nchi na sanduku la agano na madhabahu.
Mlango wa rehema umefunguliwa mbele yako Tanzania. Mlango wa rehema umefunguliwa mbele yako Tanzania. Tanzania, jifunze kumtii Mungu. Tanzania, jifunze kumtii Mungu.
Tunafanya upatanisho e Bwana, kati ya serikali na madhabahu ya Bwana.
Jifunze kunyenyekea. Jifunze.
Tunafanya upatanisho e Bwana, kati ya mioyo ya Watanzania na madhabahu yako.
Jifunze Tanzania kumtii Mungu.
Tunafanya upatanisho e Bwana, kati ya wachungaji na madhabahu yako, kati ya mitume na manabii na madhabahu yako.
Tanzania, jifunze kumtii Mungu.
Tunafanya upatanisho e Bwana, ukatufanyie upatanisho e Bwana, ukasimame katikati ya serikali na katikati ya wananchi, ukatuweke pamoja kama baba na mtoto.
Jifunze kumnyenyekea Mungu. Jifunze kumkubali Mungu. Jifunze kumsikia Mungu. Tanzania, Tanzania, jifunze kumsikia Mungu. Jifunze kumkubali Mungu.
Ukasema siku za mwisho nitaigeuza mioyo ya watoto ielekee baba zao na mioyo ya baba zao ielekee watoto wao.
Jifunze kumtii Mungu Tanzania. Tanzania, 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 nchi ya Bwana.
Maana wewe ni Bwana ugeuzaye moyo, wewe ni Bwana unayegeuza mioyo.
Tanzania, mzeituni wa Bwana.
Ukageuze mioyo ya Watanzania ielekee ikuelekee wewe, ukageuze mioyo ya serikali ikuelekee wewe, ukageuze mioyo ya watawala ikuelekee wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Tanzania, Tanzania, wewe ni mali ya Bwana Mungu. Tanzania, wewe umepambwa kwa sifa, kwa uzuri, kwa heshima.
Ukageuze mioyo he Bwana, ukaipatanishe mioyo he Bwana, ukaiweke pamoja, ukaiweke pamoja mioyo ya wananchi na mioyo ya serikali yao Bwana, ukaiweke pamoja katika jinsi ya roho, kwenye ulimwengu wa roho, ukatukusanya ukatuweke pamoja, kwa sababu wewe Bwana ni pendo, wewe Mungu ni umoja, wewe Mungu ni patanisho, wewe Mungu ni patano.
Umetofautishwa na mataifa mengine duniani. Umetofautishwa na mataifa mengine duniani Tanzania. Umetofautishwa na mataifa mengine Tanzania. Umetofautishwa na mataifa mengine Tanzania. Usijilinganishe nao, usijifananishe nao, usijifananishe nao, wala usiende kwenye njia zao, wala usifuate mashauri yao.
E Bwana, ukatukusanya kutoka magharibi ukatulete, ukatukusanya kutoka mashariki utulete, kutoka kila mmoja alipoigeukia njia yake, ukatukusanya kutoka kaskazini, ukatukusanya kutoka magharibi, ukatushaurie Bwana, wewe ukawe mshauri wetu Bwana, ukawe mshauri wetu, ukawe mshauri wa ajabu, ukawe mshauri wa ajabu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mashauri, unapotoshwa kwa mashauri unayopewa Tanzania, hayo mashauri yanagiza, hayo mashauri yanagiza Tanzania. Sikia, hizo njia zinagiza, hizo njia zinakupeleka upotevuni, zinakupeleka kuangamia. Tanzania sikia, zisikie, Zione njia za Bwana, sikia maagizo ya Bwana, sikia maelekezo ya Bwana, sikia mashauri ya Bwana.
Bwana mkubwa, katika jina la Yesu Kristo tunaangusha Kila ngome za mawazo na kila ngome za fikra zilizoharibika, Bwana tunazivunja hizo ngome katika jina la Yesu Kristo.
Rudi Tanzania, rudi Tanzania, rudi, rudi kwa Bwana.
Mashauri ya Bwana yapate kwenda kwenye kila nyumba. Mashauri ya Bwana yapate kwenda kwa kila mtawala.
Mabaya yamesema juu yako, mabaya yametangazwa juu yako Tanzania.
Mashauri ya Bwana yapate kwenda kwa kila kiongozi. Mashauri ya Bwana yapate kwenda katika jina la Yesu Kristo.
Oh, haya yaliyotendeka ni kidogo mno, yaliyotokea juu yako Tanzania ni sehemu ndogo mno ya yale mapigo, ya ule uharibifu, ya yale mabaya.
Rudi kwa Bwana Tanzania, maana yametangazwa mabaya mengine yatakayokupata kama ukipuuza tena. Ninakuambia Tanzania usipuuze tena. Ninakuambia Tanzania usipuuze tena.
Tanzania rudi, usije ukaangamia.
Ninakuambia wewe baba usipuuze.
Tanzania rudi, usije ukaharibiwa.
Ninakuambia wewe mama usipuuze.
Tanzania rudi, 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 rudi Tanzania.
Haujui yaliyoko, haujui yaliyo rohoni wewe.
Hey, rudi Tanzania.
Haujui yaliyoko rohoni.
Njoo kwa machozi, njoo kwa kulia, njoo kwa kuomboleza, njoo kwa rehema, njoo kwa sadaka za amani, njoo kwa sadaka za upatanisho, njoo,
Usipuuze wewe askofu, usipuuze wewe nabii, usipuuze wewe mwananchi, usipuuze kwa jina la Yesu. Usipuuze. Usipuuze.
Njooni kwa Bwana,
Jesus.
njoo
njooni kwa Bwana,
Jesus.
Tanzania, njoo Tanzania, njoo Tanzania, rudi kwa Bwana.
Jesus. Jesus. Forgive us, Jesus. Forgive us, Jesus.
Tanzania rudi kwa Bwana.
Forgive us, Jesus.
Tanzania rudi kwa Bwana. Tanzania rudi kwa Bwana.
Ukatusamehe.
Tanzania njoo kwa Bwana.
Ukatusamehe Bwana.
Sikia mashauri ya Bwana, sikia maagizo ya Bwana.
Ukatusamehe Bwana. Ukatusamehe. Ukatusamehe Bwana.
Tanzania njoo, Tanzania njoo.
Ukatusamehe Bwana. Ukatusamehe Bwana.
Kubali mikono ya Bwana Mungu wako ikushike.
Ukatusamehe Bwana, ukatusamehe.
Kubali mikono ya Bwana Mungu wako iliyonyoshwa juu yako ikushike.
Ukaturehemu, ukaturidhie. Ukaturidhie Bwana. Ukatusamehe, ukatukubali.
Tanzania, Tanzania, kubali mikono ya Bwana Mungu wako iliyonyoshwa juu yako ikushike, ikusimamishe tena, ikusimamishe tena Tanzania, ikusimamishe tena Tanzania, ikustawishe Tanzania, ikupe uzuri wako, ikupe sifa yako, ikupe heshima yako Tanzania.
Ukawakubali watoto wetu. Ukawakubali wa mama. Ukawakubali wa baba. Ukaikubali serikali. Ukatusamehe Bwana. Ukaondoe visasi kati ya ndugu na ndugu. Ukaondoe kisasi kati ya kiongozi na kiongozi. Ukaondoe kisasi kati ya mtu na jirani yake. Ukaondoe kisasi kati ya yule na yule. Ukaondoe kisasi Bwana. Ukaondoe kisasi.
Hey, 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 hey.
Ukaondoe kisasi Bwana. Ukaondoe kisasi kwenye mioyo ya Watanzania. Ukaondoe kisasi kwenye moyo.
Tuseme nini? Tuseme nini Tanzania juu yako?
Ukaondoe kisasi kwenye mioyo ya Watanzania.
Tunene mambo gani tusikie?
Ukaondoe kisasi Bwana. Ukaondoe kisasi e Bwana.
Tunene mambo gani?
Ukaondoe hasira e Bwana.
Kama Bwana Mungu wako amefungua malango ya rehema kwako, kama amefungua malango ya rehema kwako, kama amenyosha mikono kukupokea, kama amenyosha mikono kukukumbatia, kama amenyosha mikono kukushika tena, mbona unakataa hayo maagizo yaliyotolewa juu yako e Tanzania kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa?
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunayasimamisha malango. Tunasimamisha malango ya nchi. Tunayasimamisha malango e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Ukatukusanye e Bwana. Ukatukusanye e Bwana. Ukatukusanye e Bwana. Ukatukusanye.
Hiyo ni mikono ya Mungu, hiyo ni mikono ya Mungu, iko tayari kukushika.
Ukatukusanye Bwana. Ukatukusanye Bwana. Ukatukusanye Bwana. Ukatukusanye.
Yashika hayo maagizo, yasikia hayo maagizo, yashike.
Ukatukusanye e Bwana. Ukatukusanye. Ukatukusanye Bwana.
Shika maagizo ya Bwana, uwe salama, uwe salama, uwe salama, uwe salama, uwe salama, uwe salama.
Ukatukusanye. Na kulilia nchi yangu nakupenda. Na kulilia nchi yangu. Na kuombolezea maombolezo makuu. Na kuombolezea. Na kuombolezea Tanzania nchi yangu.
Usijiepushe na mikono ya Bwana Mungu wako, usijiepushe na maagizo ya Bwana, usijiepushe na maelekezo ya Bwana, usijiepushe na mashauri ya Bwana.
Na kulilia na kuombolezea. Na kulilia na kuombolezea nchi yangu. Maana Bwana nakupenda sana. Maana Bwana nakupenda sana.
Hautakuwa salama, hautapona hata kidogo.
Maana Bwana nakupenda sana.
Hey!
Maana Bwana nakupenda sana.
Hautapona, hautakuwa salama, hauwezi, hauwezi, hauwezi.
Maana Bwana nakupenda sana. Yu tayari kukukusanya. Yu tayari kukuitikia.
Wewe ni nchi iliyochaguliwa, ni nchi iliyotengenezwa kwa makusudi yake Mungu mwenyewe.
Yu tayari, yu tayari. Yu tayari. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatete na watesi wa taifa. Bwana ukatete na watesi wa taifa letu.
Umetengenezwa, umeumbwa kwa uzuri, kwa sifa.
Ukatete nao e Bwana.
Mungu ameweka heshima yako ndani yako Tanzania.
Ukatete nao e Bwana. Ukaseme na mioyo ya Watanzania. Ukaseme na mioyo ya Watanzania.
Umepata neema machoni pa Mungu.
Ukatete na maadui wa taifa hili.
Tanzania umepata neema machoni pa Mungu.
Ukatete nao kutoka mipakani. Ukatete nao kutoka maingilio ya nchi.
Sanduku la agano liko katika uso wa ardhi yako Tanzania, na madhabahu ya Bwana iko katika uso wa ardhi yako Tanzania.
Ukatete kutoka maingilio ya nchi. Ukatete kutoka maingilio ya bahari. Ukatete kutoka maingilio ya maziwa. Ukatete nao watetao na taifa hili.
Mtumishi wake Mfalme Tengwa ameyanena juu yako.
Ukatete nao e Bwana waiwindao amani ya nchi yetu. Bwana ukatete nao.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa, ambaye Bwana amemfanya kuwa agano lake, sanduku lake la agano, ambaye Bwana Mungu wako e Tanzania amemfanya yeye awe madhabahu juu yako, akuongoze, akuelekeze.
Bwana ukapigane mwenyewe. Ukatete nao. Ukatete nao. Bwana ukatete nao. Bwana ukatete nao. Bwana ukatete nao watetao na taifa hili katika jina la Yesu Kristo.
Usikatae maonyo, usikatae maelekezo, usikatae maagizo.
Kaguse mioyo ya Watanzania ikapate kulia, mioyo ya Watanzania ikapate kupondeka, mioyo ya Watanzania ikapate kutepeta mbele zako, mioyo ya Watanzania ikapate kupondeka, ikapate kuogofya, mioyo ya Watanzania ikapate kuogofya katika jina la Yesu.
Hiyo ndio salama yako, hiyo ndio amani yako, huo ndio ustawi wako, huo ndio ushindi wako. Tanzania, rudi, njoo, njoo kwa machozi, njoo kwa kuomboleza, njoo kwa kulia, njoo kwa kugaragara, njoo kwa kujivika magunia, njoo kwa kulia.
Njoo, njoo, njooni tuomboleze, njooni tuomboleze, njooni tuomboleze ndugu zetu, njooni tuomboleze ndugu zetu, njooni tuomboleze ndugu zetu, njooni tuomboleze ndugu zetu, njooni tuomboleze, njooni tulie, njooni tuomboleze, njooni tulie.
Tanzania, Tanzania, enyi wakuu, enyi wakuu, enyi viongozi, enyi viongozi, enyi maaskofu, enyi wachungaji, enyi mitume na manabii, enyi mashehe,
Raboni, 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 raboni.
tuseme nini juu yenu? Tuseme nini juu yenu? Tuseme nini?
Ah, uturehemu, turehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu.
Tuseme nini? Yamefunuliwa machoni penu, maelekezo ya Bwana yameachiliwa kwenu, maagizo ya Bwana yameachiliwa kwenu.
Maelekezo ya Bwana yamekwisha kufunuliwa, kwenye macho yenu na kwenye mioyo yenu.
Munazidi kuyatupa nje, munazidi kushikamana na itikadi zenu, munazidi kusimama na misimamo yenu, munashindwa kunyenyekea.
Basi asiwepo akupuuza, asiwepo akupuuza, asiwepo akupuuza, asiwepo akupuuza, asiwepo akupuuza, asiwepo.
Mbona mnapewa heshima na Watanzania kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu?
E Bwana, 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 umeipa heshima nchi yetu, umeipa heshima nchi yetu, umeipa heshima nchi yetu,
Mbona mnapewa heshima kwamba ninyi ni watumishi wa Mungu, kwamba Mungu anaonekana kwenu? Mbona
Tanzania kitovu cha
umeipa heshima nchi yetu,
hatuyaoni hayo ambayo
mataifa.
umeipa heshima nchi yetu,
Mungu anataka myafanye?
Tanzania kitovu cha mataifa.
Yale ambayo Mungu anataka kuyafanya
umeipa dhamana nchi yetu, umeipa
Tanzania kitovu cha
kwenu, mbona mnakataa
neema nchi yetu,
mataifa.
Mungu asiyafanye kwenu?
umeifanya kuwa mzeituni,
Mbona mnakataa?
Kitovu cha
Mbona
umeifanya kuwa mzeituni wa
mataifa.
mnamkatalia Mungu?
ajabu, umeifanya kuwa
Tanzania baba wa
Enyi
nchi ya agano,
mataifa.
mliopewa dhamana, watu wengi, Watanzania
umeifanya kuwa neema kati ya mataifa, umeifanya
Tanzania
wengi
kuwa kimbilio kati ya mataifa,
kitovu.
wamekuwa wakiwaamini, wanawaamini, wanawasikiliza, lakini mumekataa maonyo ya Bwana, mumekataa maagizo ya Bwana, mumekataa maelekezo ya
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana,
Bwana
Bwana.
rudi kwa Bwana, e Tanzania, rudi kwa Bwana nchi yangu.
Tanzania,
Bwana nakuita.
Mbona hata kwenye wimbo wako umemtaja Mungu?
utapataje kupona?
Mbona hata kwenye wimbo wako umemtaja Mungu?
Utapataje kuwa salama kama ukiyakataa maonyo ya Bwana, kama ukiyakataa maonyo ya Bwana, kama ukiyakataa maelekezo ya Bwana, kama
Mbona hata kwenye wimbo wako umemtaja Mungu? Tanzania nchi yangu. Mbona kwenye wimbo wako umemtaja Mungu?
Bwana nakuita.
ukiyakataa mashauri ya Bwana, utapataje kupona Tanzania?
Ukasema Mungu ibariki Tanzania. Ukasema Mungu ibariki Tanzania. Ukasema Mungu dumisha amani ya nchi yetu.
Tanzania rudi kwa Bwana.
Utapataje kupona?
Tanzania rudi kwa
Ukasema Mungu dumisha
Utapataje?
Tanzania rudi kwa Bwana.
upendo wa nchi yetu.
Salama yako iko wapi?
Ukasema Mungu dumisha umoja wa nchi yetu.
Kitovu cha Afrika. Kitovu cha
Umetaja wimbo wa nchi.
Usalama wako uko wapi Tanzania?
Umetaja wimbo wa nchi kwa Bwana.
Watanzania,
Mzeituni wa Bwana.
Umemtaja Bwana kwenye wimbo wa nchi.
sikieni neno la Bwana lililoachiliwa kwenu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sikia maelekezo ya Bwana yaliyoachiliwa kwenu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sikia maagizo ya Bwana yaliyoachiliwa kwenu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo ni salama yako Tanzania,
Kwa jina la Yesu.
Kisiwa cha amani.
Bwana, turehemie.
hiyo ni salama yako.
Kisiwa cha amani.
Uturehemie Bwana.
Rudi kwa Bwana
Kisiwa cha amani.
Uturehemie Bwana.
Mungu wako Tanzania.
Uturehemie.
Kisiwa cha amani.
Uturehemie.
Bwana Mungu wako anataka kuyaona machozi yako, anataka kuyaona maombi yako,
Uturehemie Bwana. Uturehemie Bwana. Uturehemie.
Wewe ni kisiwa cha amani.
Ukatusikie Bwana.
anataka kuona kulia kwako.
Wewe ni kisiwa cha
Ukatusikie.
Hayaone machozi,
amani.
Ukatusikie.
Wewe ni kitovu cha
hayaone machozi yako Tanzania.
Ukatusikie. Ukatusikie.
Wa mama,
oh,
Machozi yetu
wa baba,
wageni wote wanakimbia.
yakakulingana.
vijana, maaskofu, wachungaji,
Machozi yetu yakakulingana. Machozi yetu yakakulingana.
Wageni wote wanakimbia.
manabii, mitume, mapadri, mashehe,
Machozi yetu yakakulingana.
Wewe ni kisiwa.
Machozi yetu yakakulingana.
Mungu Bwana Mungu wetu anataka kuyaona machozi yenu
Machozi yetu yakakulingana. Machozi yetu yakakulingana.
Wewe ni kisiwa cha
Machozi yetu yakakulingane.
juu ya Tanzania. Machozi,
wewe ni kisiwa.
Machozi yetu yakakulingane e Bwana.
machozi juu ya Tanzania, juu ya taifa lake, machozi, machozi na sadaka za amani na sadaka za upatanisho.
Kwa jina la Yesu. Tupate kukijaza kikombe. Tupate kukijaza kikombe. Ukaturehemu Bwana. Ukaturehemu.
Bwana Mungu wako anataka kuziona hizo sadaka zikiwekwa juu ya madhabahu yake.
Ukaturehemu. Ukaturehemu Bwana. Ukaturehemu.
Anataka kuona hayo machozi kwenye kikombe chake.
Ukaturehemu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Anataka kuyaona machozi hayo.
Wewe ni Bwana.
Kitovu.
Wewe ni Bwana.
Anataka kusikia vilio vya
Wewe ni kitovu.
Wewe ni Bwana utuchunguliaye.
Watanzania kutoka pande zote, pande za mashariki, pande za magharibi, pande za kaskazini, pande za kusini, watoto wadogo, vijana, wa baba na wa mama, viongozi wa kiserikali.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Katusamehe. Katusamehe Mungu. Katusamehe Bwana. Moyo wangu na mioyo yetu imebanana, ina maumivu yasiyokoma. Ina maumivu yasiyokoma mioyo yetu e Bwana, kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Bwana Mungu wako anataka kuona machozi yako, anataka kusikia vilio vyako, anataka kuona maombi ya toba, maombi ya rehema.
Naomba utunusuru. Naomba utunusuru Bwana. Utunusuru Bwana.
Anataka kusikia, anataka kusikia masikioni mwake.
Utunusuru. Tunataka rehema kwako. Tunataka rehema kwako.
Bwana Mungu wako amefungua mlango wa rehema kwa ajili yako.
Tunataka rehema kwako. Tunataka rehema kwa jina la Yesu. Jesus name. Oh Yesu wangu.
Ukituponya
Yesu wangu.
Kubali, rudi kwa Bwana Mungu wako Tanzania.
Katurehemu.
sema nirudieni.
Yametangazwa maombi ya siku 7, maombi ya kufunga na kulia, maombi ya kuomboleza, ya kutaka rehema na toba na msamaha, ili kulileta taifa tena pamoja, ili kulitengeneza taifa tena pamoja, ili kuleta roho ya toba katikati yetu, ili kuleta roho ya msamaha katikati yetu, ili kuondoa roho za uadui, ili kuondoa roho za fitina, ili kuondoa roho za chuki, ili kuondoa roho za mauaji katika taifa la Tanzania.
Katusamehe Bwana. Tunalalua mioyo yetu. Tunalalua mioyo yetu Bwana. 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 Tunalalua mioyo yetu e Bwana. Tunailalua e Bwana mbele zako. Hatulalui mavazi, ila tunalalua mioyo yetu. Ila tunalalua mioyo yetu e Bwana. Tunalalua mioyo yetu. Tunalalua mioyo yetu e Bwana.
Damu za Watanzania zisiendelee kumwagika tena.
Hatulalui mavazi yetu. Hatulalui mavazi yetu e Bwana.
Tanzania sisi ni kitu kimoja.
Tunalalua mioyo yetu e Bwana.
Tanzania turudi pamoja.
Sisi ni kitu kimoja.
Tanzania tukae pamoja.
Sisi ni kitu kimoja e Bwana.
Tanzania tuheshimiane tena.
Umeweka uzalendo ndani yetu.
Tanzania,
Umeweka uzalendo ndani yetu. Umeweka uzalendo ndani yetu.
rudi, rudi, rudi Tanzania, rudi, rudi kwenye mikono ya Bwana Mungu wako.
Umeweka uzalendo ndani yetu. Katika roho, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rudi kwenye mikono ya Bwana Mungu wako.
Katika jina la Yesu.
Rudi, fuata maagizo ya Bwana Mungu wako.
Katika jina la Yesu.
Fuata maelekezo ya Bwana Mungu wako.
Rudi kwa Bwana.
Fuata mashauri ya Bwana Mungu wako.
Rudi kwa Bwana.
Maaskofu,
Acha kuyaandamia
Rudi kwa Bwana.
rudi kwa
Kila
mashauri ya mataifa,
Bwana.
Mtanzania. Kila Mtanzania
mashauri mapotofu,
Maaskofu, rudi kwa Bwana.
rudi kwa Bwana.
mashauri ya giza.
Kila Mtanzania rudi kwa Bwana.
Wachungaji,
Usiyaandamie hayo.
Kila Mtanzania rudi kwa Bwana.
Hakuna usalama wako, hakuna amani yako,
Kila Mtanzania rudi kwa Bwana.
mitume,
hakuna utulivu
Kila
rudi kwa Bwana.
wako, hakuna umoja wako hupo.
Mtanzania rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana wewe mama.
Utulivu na umoja na amani na salama yako Tanzania iko kwa Bwana Mungu wako.
Rudi kwa Bwana na nyumba yako. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana.
Rudi,
Rudi kwa Bwana ye kiongozi.
Tanzania, rudi kwa
Rudi kwa Bwana.
rudi, Rudi kwa maombi, maombi ya rehema, maombi ya toba, maombi ya msamaha, na sadaka zako mikononi mwako, ukaweke kwenye madhabahu ya Bwana, ukaweke kwenye madhabahu ya Bwana, na hizo sadaka zako zikawe harufu ya manukato mbele za Bwana, ili Bwana akuridhie Tanzania, ili Bwana akuridhie Tanzania.
Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana kwa kuomba, rudi kwa Bwana kwa kuomboleza, rudi kwa Bwana kwa kuomboleza. Beba na sadaka yako, beba na sadaka yako, beba na sadaka, beba na sadaka, maana tumekorofisha kwenye mioyo yetu, kumeingia dosari kwenye mioyo yetu, kumeingia dosari, kumeingia dosari.
Anakuridhia kwa sadaka zako, anakuridhia kwa sadaka zako wewe Tanzania.
Bwana amegeuza, Bwana ametugeuzia uso wake, ametugeuzia ili Bwana apate kuturidhia, ili Bwana apate kugeuza uso wake tena, upate kututazama tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unaridhiwa na Bwana Mungu wako kwa hizo sadaka zako, kwa hayo maombi yako, kwa kulia kwako, kwa hayo machozi yako, kwa toba yako, kwa kunyenyekea kwako, kwa kujidhiri kwako. Hey Tanzania, hey Tanzania, hey Tanzania, hey Tanzania, hey Tanzania, sikia, sikia, hey Tanzania, sikia Bwana Mungu wako anena na wewe Tanzania, sikia, sikia.
Mko wapi wa mama muomboleza? Mko wapi wa baba mlia? Mko wapi wa mama mnaoomboleza? Mko wapi wa mama? Mko wapi enyi wa mama? Mko wapi enyi wa baba? Mko wapi enyi viongozi? Pate kuomboleza kwa Bwana, pate kuomboleza kwa Bwana, pate kuomboleza kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa rehema, kwa rehema, kwa rehema, kwa rehema, kwa rehema, kwa rehema na fadhili zina Bwana Mungu, fadhili zina Bwana, rehema zina Bwana, fadhili zina Bwana, fadhili zina Bwana, fadhili zina Bwana, fadhili zina Bwana, haki ina Bwana, haki yetu ina Bwana, fadhili zina Bwana, haki yetu ina Bwana, fadhili zina Bwana, fadhila zina Bwana, haki yetu ina Bwana, msaada wetu una Bwana, yeye aliye ngao na kigao.
Hey, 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 hey. Rehema na fadhili na huruma na upendo una Bwana Mungu wetu. Rehema na huruma na fadhili zina Bwana Mungu wetu. Ndiye mwenye kutuhifadhi hai, ndiye mwenye kutuhifadhi salama, ndiye mwenye kutuhurumia. Huyo Bwana Mungu wetu aishie milele, huyo ndio mwenye kutuhurumia, huyo ndio mwenye kuturehemu, huyo ndio mwenye kutusaidia, huyo ndio mwenye kutembea nasi, huyo ndio mwenye kutusimamisha tena. Huyo peke yake huyo, tuanguke kwake, tugaragare kwake, tuomboleze kwake, tulie kwake.
Bwana, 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 apate kuona machozi yetu yakilingana, apate kuona machozi yakilingana.
Hayaoni machozi yetu, azione na sadaka zetu, zikawe harufu ya manukato mbele za kiti chake cha enzi. Haweze kuturidhia, haweze kutukubali, haweze kuturidhia, haweze kuturidhia, haweze kutukubali.
Bwana apate kuyaona machozi yetu, Bwana apate kuyaona machozi yetu, ili kile kikombe kipate kujaa, kile kikombe kipate kujaa, kile kikombe kipate kujaa, kile kikombe kipate kujaa machozi yetu, kile kikombe kipate kujaa machozi yetu, machozi yetu yapate kumlingana Bwana, machozi yetu yapate kumlingana Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hatusimamishe tena, hatutengeneze tena, hatufanye upya tena. Hey, hey, hey. Unatamani, unatamaniwa na mataifa mengi uharibike. Mataifa mengi yana macho ya husuda juu yako Tanzania.
Bwana, hatukuyatii maneno ya watumishi wako, hatukuyatii maneno ya watumishi wako Mfalme Tengwa, Nabii Alfa na Nabii Agnes Buluma, mama wa mataifa.
Mataifa mengi duniani yana macho ya husuda juu yako, yana macho ya husuda, yana macho ya ghadhabu, yanakukasirikia, yanakughadhabikia, yanataka uharibike, yanataka upotee, upoteze heshima yako, upoteze sura yako, upoteze sifa yako.
Hatukuyatii maneno yao waliposema na watu wa Tanzania, waliposema na nchi hii, hatukuyasikia, hatukuyatii, hatukuyatii maneno, hatukuyatii, hatukuyatii maneno Bwana, hatukuyatii, hatukuyatii Bwana, hatukuyatii.
Hey, Tanzania, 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 Baba yangu na Mungu wangu, kumbuka rehema tu juu ya taifa lako.
Ukatuhurumie, ukatuhurumie, ukatusamehe, ukatuhurumie, ukatusamehe, ukatuhurumie, ukatusamehe, ukatuhurumie, ukatusamehe, ukatuhurumie Bwana, ukatuhurumie, ukatusamehe, ukatuhurumie, ukatuhurumie, ukatusamehe, ukatuhurumie Bwana, ukatusamehe Bwana, ukatuhurumie Bwana, ukatuhurumie, ukatusamehe Bwana, ukatusamehe, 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 ukaturidhie, ukaturidhie, ukatusamehe, ukaturidhie, ukaturidhie Bwana, ukaturidhie, ukaturidhie Bwana, ukaturidhie, ukaturidhie, ukatusamehe, ukaturidhie, ukatusamehe, ukatusamehe Bwana, ukaende nasi, ukaende nasi Bwana.
Kumbuka rehema juu ya Tanzania, e Bwana. Kumbuka rehema, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana. Rehema, rehema zako Baba ni nyingi, maelfu maelfu wanaokuijia unawarehemu Baba. Tanzania kwa mipaka yake Tanzania Baba, kwa mikoa yake Tanzania Baba, kwa wilaya zake Baba, Tanzania, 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 mioyo ya Watanzania Baba, achilia umande wako wa mbinguni kwenye mioyo ya Watanzania, ikalainike, ikalainike, iwe tayari kukutii, iwe tayari kukusikiliza, iwe tayari kukukubali Baba. Achilia huo umande wa mbingu juu ya Tanzania.
Usipoenda nasi wewe, nani wa kwenda nasi Bwana?
Achilia Baba kwa rehema zako, achilia Baba mioyo ya Watanzania ikakugeukie wewe, mioyo ya Watanzania ikugeukie, ikugeukie, irudi kwako e Bwana.
Atakayeenda nasi ni nani? Nani atakayeenda nasi? Nani atakayeenda nasi Bwana? Atakayeenda nasi ni nani? Isipokuwa wewe peke yako, isipokuwa wewe peke yako.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema mioyo ya viongozi wetu Baba, kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini Baba, mawaziri wetu, makatibu, wabunge, madiwani, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, Baba, wakurugenzi, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, Bwana, viongozi wetu wa kisiasa katika vyama vyao Baba, tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba rehema viongozi wetu wa kisiasa katika vyama.
Ukatusamehe, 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 ukatusamehe Bwana, ukatusamehe Bwana, ukatusamehe Bwana, ukatusamehe, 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 ukatusamehe. Katurehemu Bwana, katurehemu Bwana, katurehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, katusamehe.
Sikia vilio vyetu e Bwana, sikia vilio vyetu e Bwana, sikia maombi yetu e Bwana, sikia vilio vyetu e Bwana.
Utambi utokao moshi Bwana hautauzima, wala mwanzi uliopondeka hautauvunja. Mwanzi uliopondeka hautauvunja, na uvumba utoao moshi hautauzima. E Tanzania kuwa mwanzi, e Tanzania kuwa uvumba utokao moshi, ili Bwana asikuzime, ili Bwana asikuvunje, ili Bwana asikuvunje, ili Bwana asikuvunje, ili Bwana asikuvunje. Hey.
Hey, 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 hey.
Uwe mwanzi, mwanzi uliopondeka, mwanzi uliopondeka.
Bwana, Bwana, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, utusikie Bwana mkubwa. Ukatusikie Bwana mkubwa, ukatusikie Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tumefanya kazi ya kuchosha.
Ee Bwana, ee Bwana,
Oh, lakini kwa neno lako tunarudi, tunarudi, tunarudi.
ni kazi ya kuchosha, ibada zao ni kazi ya
Hizo ibada za mahitaji yenu binafsi ni kazi ya kuchosha. Hayo makongamano ambayo yanaelekeza mahitaji binafsi ni kazi ya kuchosha. Bwana anatutaka kwa nyakati na majira haya, kila mmoja asimame na taifa. My Lord, my God, nakuita Mungu, nakuita Baba, nakuita Adonai, nakuita Baba, nakuita Adonai, nakuita El Gibor, nakuita Bwana wa majeshi kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya taifa langu.
Kuita Baba, taji Baba, kuita Baba, kuita Baba, Bwana majeshi,
Sina taifa jingine, sina pengine pa kwenda, sina nchi mbadala, sina mahali mbadala, ni nchi yangu Tanzania. Hata kwenye wimbo wako umemtaja Bwana, ukaimba ukasema, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania.
Ibariki
Sasa umeliarifu agano, umeliarifu agano Tanzania, umelitia doa katikati ya mataifa, katikati ya mataifa, umeliarifu agano ambalo Bwana alikwambia kwa kinywa cha watumishi wake. Alikuonya kabla, lakini haukuelewa, ukainamia mambo yako, ukainamia mambo yako, ukaliacha taifa lako likafanya yasiyolipasa, likakwea kwingine, likaenda njia ya mataifa ambalo ulilionya lisiende, ambalo Bwana alilionya akaliambia usiende njia ya mataifa, lakini limekwisha kwenda.
ukaliacha taifa lako likalifanya yasiyolipasa, likageukia kwingine kwenye njia ya mataifa ambalo ulionya lisiende, ambalo Bwana ulilionya akaliambia usiliende kwenye njia ya mataifa, lakini limekwisha kwenda.
Tanzania nchi yangu, si urudi tu kwa Bwana, kwani utapata hasara gani?
Tanzania nchi yangu, si urudi tu kwa Bwana Mungu wako, kwani utapata hasara gani?
Kwani utapata hasara gani nchi yangu?
Kwani utapata hasara gani Tanzania?
Kwani ukirudi kwa Bwana kuna kitu gani kibaya kitakachokuwa juu yako tena?
Kama ukurudi kwa Bwana Mungu wako, kuna kitu gani kibaya kitakachokuwa juu yako tena?
Bwana anakuambia rudi kwa kilio cha kumlingana,
Bwana anakuambia rudi kwa kilio cha kumlingana, kwa kilio cha kumlingana.
kwa kilio cha kumlingana. Tuwe wazalendo katika roho.
Tuwe wazalendo katika roho.
Bwana analitaka taifa hili
Bwana analitaka taifa hili apitishe mpango wake.
apitishe mpango wake. Bwana tusamehe,
Bwana tusamehe, isamehe Tanzania, isamehe nchi yangu Tanzania, isamehe mzeituni wako ambao umekwisha bunguliwa, umekwisha bunguliwa tayari.
isamehe Tanzania, samehe nchi yangu ya agano, samehe mzeituni wako ambao umekwisha kubunguliwa, umekwisha kubunguliwa tayari. Bwana tusamehe
Bwana samehe tu, samehe tu.
katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila vikao vya siri
Tunakemea kila vikao vya siri
vinavyokaliwa kwa ajili ya taifa hili,
vinavyokaliwa kwa ajili ya taifa hili, kila mashtaka
kila mashtaka yanayosimama kwa ajili ya taifa hili,
yanayosimama kwa ajili ya taifa hili, kila roho zote
kila roho zote zinazosimama na taifa hili kinyume na mpango wa Bwana, tunazifarakanisha na uumbaji,
zinazosimama na taifa hili kinyume na mpango wa Bwana, kumfarakanisha na uumbaji,
tunazifarakanisha na uumbaji katika jina la Yesu,
tunazifarakanisha na uumbaji katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Tunaliita taifa hili kutoka magharibi.
Tunaliita taifa hili kutokea magharibi.
Na mashariki na kaskazini.
Na mashariki na kaskazini.
Na kusini.
Na kusini.
Lije kwa Bwana.
Lije kwa Bwana.
Maaskofu mje kwa Bwana.
Maaskofu mje kwa Bwana.
Msinamie hapo. Msinamie makanisa yenu. Tumtazame Bwana aliyetuita.
Tumtazame Bwana aliyetuita.
Mungu wa agano la taifa hili.
Mungu wa agano la taifa hili.
Tusimame na taifa hili katika roho.
Tusimame na taifa hili katika roho.
Maana tumepewa dhamana.
Maana tumepewa dhamana Katika hizi nyakati na majira.
katika hizi nyakati na majira. Kusimama pamoja na Bwana.
Tusimame pamoja na Bwana.
Kusimama pamoja na Bwana.
Tusimame pamoja na Bwana.
katika Madhabahu yake.
Katika madhabahu yake.
Katika madhabahu yake ya Sayuni.
Katika madhabahu yake ya Sayuni.
Katika Sayuni mlima wake mtakatifu.
Katika Sayuni mlima wake mtakatifu.
Ee Bwana.
Ee Mungu wetu.
Tunakusanya mioyo ya watoto.
Tunakusanya mioyo ya watoto.
Tunakusanya mioyo ya wazazi.
Tunakusanya mioyo ya wazazi.
Tunakusanya mioyo ya wababa na wamama.
Tunakusanya mioyo ya wababa na wamama.
Tunaivuta mioyo ya vijana wetu.
Tunaivuta mioyo ya vijana wetu.
Tunaivuta mioyo ya watawala.
Tunaivuta mioyo ya watawala Kutoka kwenye viti vyao.
kutoka kwenye viti vyao. Kutoka kwenye madaraka yao.
Kutoka kwenye madaraka yao.
Kutoka kwenye majukumu yao.
Kutoka kwenye majukumu yao.
Kutoka kwenye nyadhifa zao.
Kutoka kwenye nyadhifa zao.
Tunaisogeza kwenye sanduku lako.
Tunaisogeza kwenye sanduku lako.
Tunaiambatanisha pamoja.
Tunaiambatanisha pamoja
kwa ile neema uliyoiachilia.
Kwa hiyo neema uliyoiachilia.
Bwana, ukawe mwamuzi wetu.
Ee Bwana, ukawe mwamuzi wetu.
Ukawe mpatanishi wetu.
Ukawe mpatanishi wetu katika majira na nyakati tulizo nazo, Ili tupate kuvuka.
katika majira na nyakati tulizo nazo, ili tupate kuvuka. Bwana, ukatangulia mbele yetu.
Ee Bwana, ukatangulia mbele yetu
kama ulivyotangulia mbele ya wana wa Israeli.
Kama ulivyotangulia mbele ya wana wa Israeli.
Tangulia kwenye viti vya maamuzi.
Tangulia kwenye viti vya maamuzi.
Tangulia kwenye bunge letu.
Tangulia kwenye bunge letu.
Tangulia kwenye mahakama.
Tangulia kwenye mahakama.
Tangulia kwenye vyombo vya dola.
Tangulia kwenye vyombo vya dola.
Tawala kwenye majeshi yetu.
Tangulia kwenye majeshi yetu.
Maana wewe ni Bwana wa majeshi.
Maana wewe ni Bwana wa majeshi.
Wewe ni Bwana wa majeshi.
Wewe ni Bwana wa majeshi.
Na ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote.
Wewe ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote.
Amiri jeshi mkuu wa majeshi yote Bwana.
Wewe ni amiri jeshi wa majeshi yote.
Ukasimame ukatusaidie.
Ukasimame ukatusaidie Bwana.
Ukatete nao.
Ukatete nao.
Ukapigane nao.
Ukapigane nao.
Waiviziao amani yetu.
Wanaoivizia amani yetu.
Maana tunawaona.
Maana tunawaona.
Na taarifa zao tunazo.
Na taarifa zao tunazo.
Kwa jinsi ya roho.
Kwa jinsi ya roho.
Wewe Bwana, kwa pendo lako.
Ee Bwana, kwa pendo lako Unatufunulia.
unatufunulia. Ndio maana tunajua tukifanyacho.
Maana tunajua tunachokifanya.
Hatupigi ngumi hewa.
Hatupigi ngumi hewa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tanzania kwa Bwana.
Tanzania kwa Bwana.
Watoto wote wa taifa hili ni kwa Bwana.
Watoto wote wa taifa hili ni kwa Bwana.
Vijana wetu ni kwa Bwana.
Vijana wetu ni kwa Bwana.
Watawala wetu ni kwa Bwana.
Watawala wetu ni kwa Bwana.
Ukawe mpatanishi na mwamuzi wetu.
Ukawe mpatanishi na mwamuzi juu ya taifa letu la Tanzania.
Tunalitakia amani taifa letu.
Tunalitakia amani taifa letu la Tanzania.
Tunautakia amani mji wa Tanzania.
Tunautakia amani mji wetu wa Tanzania.
Tunatakia amani kila mkoa.
Tunatakia amani kila mkoa.
Bwana, weka roho ya utulivu kwa Watanzania wote.
Weka roho ya utulivu
na mioyo ya utu ndani yao.
Na mioyo ya utu ndani yao.
Kapate kutukumbusha habari ya uzalendo wetu.
Wapate kutukumbusha habari ya uzalendo wetu.
ambao Hata hayati Nyerere alisema.
Hata hayati Nyerere alisema.
Akasema tulipiganie taifa hili maana hatuna jingine.
Akasema tulipiganie taifa hili maana hatuna taifa jingine.
Ndio maana tunajua kwamba wewe ni Mungu wa taifa hili.
Ndio maana tunajua wewe ni Mungu wa taifa hili.
Ndiye uliyelipa uhuru.
Ndiye uliyelipa uhuru.
Uliyelipa uhuru.
Ndiye uliyelipa uhuru.
Ndio maana tunatamani uhuru kutoka kwako.
Ndio maana tunatamani uhuru kutoka kwako.
Uhuru wako ndio wa msingi na wa muhimu kwenye maisha yetu.
Uhuru wako ndio wa msingi na wa muhimu katika taifa hili.
Na haki itokayo kwako.
Na haki itokayo kwako Ndiyo yenye maana.
ndiyo yenye maana. Basi uweke haki yako kwenye mioyo ya Watanzania.
Basi weka haki yako kwenye mioyo ya Watanzania.
Weka haki yako kwenye mioyo ya watawala.
Weka haki yako kwenye mioyo ya watawala.
Tupate kuishi maisha ya utulivu.
Tupate kuishi maisha ya utulivu.
Maisha ya kuheshimiana.
Maisha ya kuheshimiana.
Maisha ya kuthaminiana.
Maisha ya kuthaminiana.
Maisha ya kujaliana.
Maisha ya kujaliana.
Kama ndugu wa taifa moja.
Kama ndugu wa taifa moja.
Kama wazalendo wa taifa hili.
Kama wazalendo wa taifa hili.
Katika roho.
Katika roho.
Katika roho.
Katika roho.
Kusimama na wewe Bwana.
Tusimama na wewe Bwana.
Tutavuka.
Tutavuka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Basi usiache kuhuzulisha sadaka yako.
Maana maelekezo ni kuomba na kutoa sadaka kwa ajili ya makongamano.
Rabosike.
Watanzania, haya makongamano tunayoenda kuyafanya ni kwa ajili ya kuruhusu utendaji wa Mungu ndani ya kila mtu. Unajua, Mungu akiwa ameijenga hofu yake kwenye mioyo ya watu, mambo yanaenda vizuri. Hakuna vita.
Amen.
Hakuna ugomvi, hakuna malumbano.
Amen.
Hakuna. Masikio yetu hayajui kusikia mitutu, hayajui. Hayajui. Wala mikono yetu kushika jambia. Hayajui. Kwa nini? Tangu asili hatujaumbwa hivyo na Bwana. Hatujaumbwa hivyo na Bwana. Kwa hiyo haya makongamano lengo ni kumtaka tu Mungu. Ndio maana hata viongozi wa serikali wanapokuwa wanaapa, wanashika msahafu, wanashika Biblia. Kwa nini? Mwishoni kule wanasema hivi, Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanataja? Kwa nini wanataja hivyo? Wanasema Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Kwa sababu watu, kila mtu ana roho yake. Kila mtu ana roho yake. Na aijuae roho ya mtu ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Kwa ukiona mtu kafanya ndivyo sivyo, jua Mungu kaondoka kwenye hiyo roho. Anaenda kufanya yasiyompasa. Anaenda kufanya. Kwa hiyo hizi sadaka ni kwa ajili ya makongamano, tupate kumtaka Bwana. Hizi nyakati tusipomtaka Bwana na nguvu zake, hatuwezi kuvuka Watanzania. Hatuwezi kuvuka. Kwa hiyo asiwepo kupuuza haya maelekezo. Fanya tu, utaona faida yake baadaye. Nakwambia Mtanzania, yani wewe fanya tu. Husulisha tu sadaka yako ya amani. Utakuja kujua hichi tunachokifanya baadaye. Kwani wakati watumishi wa Mungu wanazunguka hapo kabla, ulijua kitakachotokea baadaye? Haukujua, ila unakuja kujua kimekwisha kutokea. Ndio wengi leo wanakuja wanasema kweli watumishi wa Mungu mlisema too late, tumekwisha kuchelewa. Sasa tena Bwana anatuhitaji tena, anatutaka tena. Machozi yetu yapate kulingana. Hebu wa Tanzania tukubali kumruhusu Mungu atusaidie. Tukubali kuiruhusu neema ya Kristo. Taifa hili linawindwa mno katika roho, linawindwa mno. Tunapata mafunuo mengi Bwana atufunulia kwa ajili ya taifa hili. Hatulali usiku, hatulali Hata kidogo.
hata kidogo.
Mungu anatuondolea usingizi.
Hata kidogo. Hata kidogo.
Anasema mkilala basi, mkilala tu basi.
Ametufanya kuwa walinzi.
Bwana ametufanya kuwa walinzi.
Yes Lord.
Kuna walinzi katika mwili kwa maana ya majeshi, lakini kuna walinzi katika roho.
Katika roho. Yes Lord. Yes Lord.
Bwana akasema nimeweka walinzi katika kuta za Yerusalemu ambao hawatanyamaza usiku wala mchana.
Yes. Yes Lord. Yes Lord.
Kwa sisi hatunyamazi. Tunaomba kwa ajili ya mipaka, tunaomba kwa ajili ya viongozi, tunaomba kwa ajili ya mustakabali wa maisha ya kila mmoja mmoja katika roho. Kwa hiyo ungana nasi, usiache kutoa sadaka yako. Kwa hiyo ni maombi na sadaka vinaenda pamoja, maombi na sadaka. Na leo ikiwa ni siku yetu ya 4, enda nasi, Mungu apate kutubariki katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Tukiwa tunaendelea na maombi mahali hapa, nimeona kitu cha ajabu sana. Nimeona ramani ya Tanzania. Hii ramani ikawa imefunikwa na kitambaa cha kijani. Kile kitambaa kikawa kimeandikwa kwa maandishi meupe. Yale maandishi yalikuwa yameandikwa neema ya Mungu. Sasa wakati ninaangalia namna ile, wakati nazunguka nazunguka nazunguka, nikaona ndani yake sasa wale waliofunikwa na kile kitambaa kilichoandikwa neema ya Mungu kwa maandishi meupe, nikaona maaskofu wana visu wanachana kile kitambaa, wanachana kile kitambaa. Nikaona mashehe wanachana, yani mashehe, yani watumishi wa Mungu kwa matabaka yao wanachana kile kitambaa, wanakichana wanakichana wanakichana. Nikaona wanasiasa na wenyewe wanachana kile kitambaa ni kwa bidii. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanachana, viongozi wa nini, wanasiasa wanachana. Sasa wakati wanaendelea na ile kazi, nikaona mimi na Bi Agnes, mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa, na Bi Alpha, tukawa tumesimama kwenye mlima, tunawaambia enyi watu, acheni kuchana hicho kitambaa, Maana likiachiliwa jua hatutaweza kuvuka, hatutaweza, acheni. Wanachana wanasema msituambie, hata sisi ni watumishi wa Mungu, msituambie. Ndipo nikasema ni watumishi wa Mungu mliopotoka, mlioiacha kweli ya Mungu, acheni. Wakati ninatamka vile kwa nguvu kubwa, nikaona mawe yanashuka kutoka mbinguni yanawapiga wale watumishi wa Mungu, yakawapiga, yakawapiga zile sehemu zilizokuwa zimechanwa kwa nguvu zake, yakashuka majeshi ya malaika, wakaanza kushona, wakaanza kushona, wakaanza kushona.
Yes, Lord. Ori, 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 ori.
Ni maono ya ajabu. Nataka nimalizie kwa kusema maono haya, kile nilichoagizwa ni kwamba ninyi watumishi wa Mungu hamjui ya kwamba mlishamwacha Mungu siku nyingi. Mlishamwacha Mungu siku nyingi, mnakwenda tu. Kwa hiyo maneno yenu ndiyo visu vinavyochana hicho kitambaa kilichoandikwa neema ya Mungu. Maneno ya vinywa vyenu ndiyo yanachana hicho kitambaa kilichoandikwa neema ya Mungu. Lakini Nabii Agnes, Nabii Alpha na mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa tumetumwa kuhakikisha kwamba hicho kitambaa hakiharibiki. Na kama Mungu aishivyo na roho yangu ishivyo mbele zake Bwana wa mabwana, tahakikisha ya kwamba hakika kile kitambaa kinabaki kuifunika Tanzania. Maana hata ninavyonena namna hii, ninaona mataifa wanakuja kwenye uvuli wa hicho kitambaa, wanaingia humo ili wawe salama. Kwa hiyo ninyi mliopotoka, ninyi watumishi wa Mungu mliopotoka kwa tamaa zenu, hamtoligeuza kusudi la Mungu ndani ya taifa hili.
Yes.
Hamtoligeuza. Na Bwana ameniambia niwaambie kwamba mnapoilaumu serikali na kuitukana, mnalaumu kwa sababu ya akili zimeharibika. Kwa sababu siku zote ukisoma Biblia, wafalme walikuwa wanawasikiliza manabii. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuishauri serikali. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuiombea serikali, sio kutukana. Nikaona miaka iliyopita kama mitatu minne kwamba walikaa wakuu wa nchi duniani wale wanaitwa G7, wakawa wamesimamisha bendera ya taifa la Tanzania, wanasema tutafanyaje kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu Tanzania tunaliua, maana ndilo lililobaki kanisa lililobeba neema ya Mungu. Nikaona wanapanga mbinu mbalimbali, kati ya mbinu ambazo waliona kwamba tukienda hivi tutafaulu. Walikuja na misaada kwenye makanisa. Nikaona wameandika misaada kwenye makanisa, misaada kwa maaskofu. Ndio njia waliotumia kuwaua maaskofu, kuwaua watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mkabaki na vyeo, alile neema imeondoka. Sasa kama mmefika huko, rudini. Bwana anasema rudini, rudini enyi watumishi wa Mungu, rudini enyi maaskofu, rudini kwa Bwana, rudini. Tambua ni wapi ulikoanguka ukapate kutubu, na Bwana atakurehemu. Aliye na sikio na asikie maneno ambayo Bwana anayasema kwa ukali, ya kwamba tambua ni wapi ulikoanguka ukatubu, maana rehema ingaliko. Msikichane hicho kitambaa kilichoifunika Tanzania, kilichoandikwa kwa maandishi meupe, neema ya Mungu.
Yes.
Upewe sifa na heshima. Wewe ni Mungu mkuu uliyetukuka.
Raboni.
Pendo wako umeudhihirisha katika siku ya nne ya maombi yetu, maombi ya kujidhili, maombi ya toba, maombi ya rehema, machozi ya Watanzania.
Raboni, Raboni, Raboni. Raboni. Raboni, Raboni, Raboni. Jesus. Nabaki kuwa Bwana.
Unataka kuyaona machozi ya Watanzania, taka kuona na sadaka zao mikononi mwao Watanzania. Ee Mungu, tusaidie, tusaidie kuyasikia maagizo yako na maelekezo yako Tanzania. Tusaidie Mungu wetu kuyaheshimu maagizo yako ambayo umeachilia kwa kinywa cha mtumishi wako Mfalme Tengwa. Umetangaza fadhili zako tena kwa Tanzania. Umefungua mlango wa rehema, na tazama umeutufunika kwa uvuli wako. E Mungu, Tanzania imefunikwa na kivuli cha Mungu. Neema ya Mungu iko juu ya taifa letu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ndiyo inayotusaidia.
Tusiharibu, tusiichane. Mungu wetu tusaidie. Na kushukuru Mungu. Sante kwa ajili ya neema hiyo. Hiyo neema ikawafikirie vijana wa Tanzania, ikawashike. Hiyo neema iwafikirie wamama wa Tanzania, ikawashike. Hiyo neema yako Bwana iwafikirie wa baba wa Tanzania, iwashike. Hiyo neema yako Bwana iwafikirie viongozi wa taifa hili na viongozi wa kisiasa wote Bwana, kwa vyama vyao. Hiyo neema yako Bwana iwafikirie Mungu, kwa hiyo neema yako iwafikirie Mungu, wafikirie viongozi wa dini kwa madhehebu yao, iwafikirie hiyo neema yako Mungu, itulete pamoja tena kwako, itulete, tusaidie tu, tusaidie. Wewe ni Mungu, hatuna mwingine, hatuna pa kwenda, ni kwako tu Mungu. Tunaanguka na kulia na kugaragara na kuomboleza na toba na machozi na rehema, tukiomba kwako Mungu, kwa sababu kwako ndiko kuna msaada wetu, kwako pekee ndiyo kuna amani yetu na salama yetu na usitawi wetu na furaha yetu wa Tanzania iko kwako Mungu wetu. Oh. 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 Sante Baba, nakushukuru kwa kutusaidia, nakushukuru kwa kutusaidia Bwana, na yote Mungu uliyoyaachilia kwa Tanzania Baba yakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Mungu awatendee mema. Amen.